Mpira haujaisha bado, kwa sababu niwapongeze kwamba Zanaco wameweza kurudisha bao katika kipindi cha pili, kwa sababu baada ya makosa kufanya kutokuwa kuweka umakini katika defense line yetu tumeweza kuruhusu hilo goli, kwa sababu tungeweza kubaki na goli moja tukaenda kwao, lakini nasema mimi game haijaisha bado. Tutaenda kwao Zambia, tunaweza tukashinda kule, na malengo yetu na tumaini letu kwamba tunaweza tukawashinda, kwa sababu sasa tumeona Zanaco na tumeifahamu timu. Kwa hiyo tukienda kule tutajua tunajipanga namna gani. Kikubwa kinachosumbua na nawapa pole wachezaji wangu ni fatiki, kwa sababu tumefululiza sana. Ratiba kipindi hiki imekuwa ngumu sana kwetu. Wachezaji hawana miili ya chuma, kwa hiyo wamecheza, unaona mpaka tumeweza kuwarejesha wachezaji mapema ambao walikuwa majeruhi. Hawajaweza kuwa msaada mkubwa kwenye timu kutokana na hali yao, na bado tuna majeruhi wengine bado ambao wanahitaji kurudi katika timu. Kwa hicho kikubwa ambacho tunacho nadhani ni kwamba tukipata muda kidogo wa kupumzika tunaweza tukafanya vizuri mechi ya marudiano.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama, na pia tunashukuru washabiki kwa kuja kuipa support team. Tatu, pia matokeo yapo aina tatu, la sisi tumetoa draw, lakini walimu wameona mistake ambazo tumezifanya na naamini mazoezi bado yapo, tuna muda wa kufanya mazoezi, kwa hiyo watatuambia kitu gani tunatakiwa tukifanye, tutajipanga, naamini tutaenda kufanya vizuri huko kwao, kwa sababu mpira hautabiriki.